Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Mashindano msimu ulizinduliwa rasmi siku ya Ijumaa pale ukumbi wa Ubungo, jengo la Ubungo Plaza, ambapo ilifanyika zoezi la upangaji wa draw ya mashindano, ikiwa ni kupangwa kwa makundi 8 ya timu 32. Na siku hiyo ya uzinduzi ikatangazwa siku ya ufunguzi rasmi wa michuano ambayo ni siku ya Ijumaa inayokuja ya tarehe 7 mwezi wa 6 kwa mchezo kati ya Keko Toroli na timu ya Keko Furniture. Timu mbili kutoka eneo la Keko, wenyewe wapenzi wa mpira wanaita Keko Derby. Kwa hiyo mchezo huu wa ufunguzi utafanyika kwenye uwanja wa Bandari ambao uko maeneo ya Tandika Mwembe Yanga hiyo siku ya Ijumaa. Lakini pia kama ambavyo siku ile ya uzinduzi tulitangaza kuanzishwa kwa mashindano mapya ya NDONDO Cup ya vijana chini ya umri wa miaka 17, na tulitangaza kwamba yatakuwa yanakwenda sambamba na mashindano ya ndondo ya wakubwa. Siku hiyo ya uzinduzi pia itakuwa ndo uzinduzi wa michuano ya U17 ya NDONDO Cup. Kwa hiyo saa 8 mchana kutakuwa na mechi inayoanza ya vijana chini ya umri wa miaka 17, ikimalizika saa 10 ndio inaingia mechi ya ufunguzi ya NDONDO Cup kwa timu za wakubwa. Na kingine tofauti na msimu uliopita, kama sehemu ya ku add value kwenye viingilio, kiingilio ni shilingi 2000, hiko kinafahamika ndio huwa kiingilio cha mashabiki kwenye viwanja vya ndondo. Kwa tofauti na misimu ya nyuma, mwaka huu kutokana na haya mahusiano ya kibiashara na kampuni ya Bakhresa kupitia kwenye vinywaji vyake hivi ambavyo vinaonekana hapa mbele, mashabiki ambao watapata fursa ya kuja viwanjani pamoja na kulipa shilingi 2000 ya kiingilio, pia watakuwa wanapata nafasi ya kupata kinywaji kimojawapo kati ya hivi kutoka Bakhresa Food Product. Hicho ni kitu kipya ukilinganisha na misimu ya nyuma. Misimu ya nyuma mashabiki akiingia akilipa tiketi shilingi 2000 anaenda kuangalia mpira, lakini mwaka huu tumeona tuwathamini zaidi mashabiki wetu kwa kushirikiana na Bakhresa Food Products, tukaja na mpango wa kuwapatia kinywaji mashabiki zaidi ya ile shilingi 2000 ya kiingilio cha uwanjani.
Kikubwa ambacho kitavutia katika msimu huu wa NDONDO Cup ni kwamba vinywaji vya Bakhresa vitauzwa kwa bei ya NDONDO Cup. Mathalan, maji haya ya Bakhresa ni shilingi 700. Ukija kwenye NDONDO Cup utauziwa shilingi 600. Energy drink shilingi 500. Kwenye NDONDO Cup tutakuuzia shilingi 400. Sawa? Ukija kwenye maji haya shilingi 300. NDONDO Cup tutakuuzia shilingi 200. Kwa hiyo kwa kifupi kutakuwa na punguzo la shilingi 100. Au kwa kifupi kutakuwa na special price ndani ya NDONDO Cup. Kwa hiyo tunapenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wapenzi wa mpira waje kuburudika na pia kuenjoy bidhaa bora za Bakhresa. Karibuni sana. Kwa wale ambao watajisikia kuja kununua kwa jumla pale kwenye NDONDO Cup tutakuwa tunauza jumla. Na pia kama utakuwa umekosa pale labda zimeisha, unaweza ukaja Magomeni Ice Cream Center ukapata, na imani mzigo hautoisha. Karibuni sana.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.